Kimsingi kama unavyofahamu tunayo mikoa Tanzania bara isiyopungua 26 na hivi sasa tumeshafanya mikoa 6 na tunaendelea mikoa mingine, na mkoa unaofuata tutakwenda nyanda za juu kusini katika mkoa wa Njombe. Na kama bunge lilivyotoa maoni ya kamati, tufike mikoa yote. Kwa hiyo tunachofanya ni kwenda kuzindua ile kampeni. Baada ya kuzindua kampeni, tunao wasajili ambao tumewasajili watoa huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo baada ya uzinduzi tunataka wale watoa huduma, na tutatoa directory ambapo Watanzania wote wajue mwenye changamoto ya masuala ya kisheria. Mfano, baba amechukua hati, amekwenda kuweka benki, nyumba inataka kuuzwa, mama hana habari, anafukuzwa na watoto, afanye nini? Msaada wa kisheria. Masuala ya kutunza watoto, familia. Kwa hiyo tutatoa directory kusema kwamba katika mkoa wa Arusha wenye changamoto za kisheria muwaone Chama cha Wanasheria Wanawake, Tanganyika Law Society, na tuna vyuo vyetu vikuu kama UDOM, University of Dar es Salaam Law School. Hawa wanatoa huduma bure. Rais ameshatupa maelekezo, mwende kwa Watanzania muwasikilize changamoto zao, muwaelekeze wanaweza kutatua namna gani. Kwa hiyo tutakwenda mikoa yote, pale ni uzinduzi tu, lakini baada ya uzinduzi hizi huduma lazima ziendelee. Kwa hiyo tunao mkakati na kamati imetuambia kwenda mikoa yote, na Mheshimiwa Rais ametuwezesha wataalamu, rasilimali watu, rasilimali fedha, kusema kwamba tunapokuwa na changamoto hizi lazima tufike kwenye vyombo kujiuliza. Nimekuwa nikitoa mifano mingi sana. Niliwahi kutembelea gereza nikakutana na mama mmoja. Huu mfano nimekuwa nikitoa mara kwa mara. Nikamwambia, mama, umekuja huku kufanya nini? Ana mtoto mdogo. Ananiambia, mimi nilikuwa na shida ya mada. Mada imekukuta vipi? Baba alikuwa hatunzi watoto wako wanne. Nimechanganyikiwa, nikaona bora niondoke mimi na watoto wangu. Ukafanyaje? Nikakoroga dawa ya kuoshea wanyama, tuna mbwa pale, nikanywa mimi na watoto wangu ili tuondoke. Nilikata tamaa. Unaona, hapana kukaa nyumbani na changamoto. Tutoke, tuulizane, tufate msaada wa kisheria. Na hivi sasa Tanzania tuna Mama Samia Legal Aid. Yamkini angetoka yule mama, angeenda kwa afisa maendeleo ya jamii, halmashauri, msaada wa kisheria Tanzania Women Lawyers, angeambiwa tutamwita baba, tutamuelekeza wajibu wake, utapata chakula, malazi. Yule mama anasema nilikoroga sumu, wale wengine dozi ilikuwa kubwa, walifariki watoto wawili. Kwa hiyo mimi ile dozi haikunikamata, ilikuwa ndogo, nikapona pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa tumboni. Sasa ndio kajifungua, yuko magereza, kwa hiyo yuko na mtoto. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kumbe Watanzania wakipata msaada wa kisheria mambo mengi yanaenda vizuri na watu hawatachukua sheria mkononi. Maana mwingine akiona huyu kanizulumu nini, badala ya kwenda anachukua nondo, anasema atanijua huyu mimi. Kumbe maskini ya Mungu, angeenda kwenye baraza la usuluhishi la kata, angeambiwa tutamuita, atatakiwa maamuzi ya mahakama umeuliza, ulipe ndani ya siku kadhaa, rudisha ng'ombe zake, rudisha mbuzi zake, inakaa mambo vizuri.